So hi guys, welcome back. I'm back again with another video. I hope you have subscribed and you're keeping safe, washing your hands, sanitizing, wearing a mask ukienda wearing masks ukienda nje. Anyway, today I'll share a short story ya venye nilipelekwa mahali nikakunywa. Ilikuwa I think my first time kukunywa pombe, by the way. Yeah, I think ilikuwa my first time. So nilikuwa tu kama kawaida nilikuwa nimelala tu kwa kasingle room kangu pale hivyo nimerelax. Hey, jamaa alikuwa beshte yangu, nilikuwa nimemuona like one year. Tulikuwa tumekaa like one year kabla tujaonana. So akanipigia. Huyu jamaa nilikuwa nimekutana na yeye tu bado kwa harakati ya zile majob za tao. Alafu alikuwa TV personality, alikuwa anasomanga news. So jamaa tuka exchange numbers like after tuka exchange numbers na kila time alikuwa ananicall na bounce tu kwenda kummeet. So hii day nilikuwa tu nimekaa nimeboeka, nikasema akanipigia tu. Akaniuliza, hey, uko wapi? Nini umepotea? Nikamwambia mimi niko kwa hao, hata nimefika tu kutoka job, nimekaa tu. Akaanza, unaweza tokea hivi? Nikamuuliza aje? Akaniambia unaweza come town? Nikamwambia naweza, ngoja nione, wewe nitakupigia nikiweza kukuja. Akaniambia sawa. After one hour nikauliza sana nafanya nini kwa house, niishie. Ndio mimi nikampigia nikamwambia nitakuja. Kwanza nikamuuliza nikupate wapi? Akaniambia ukikuja tao nipate Nyanza. For those people who remember Nyanza ilikuwa I think club. Ilikuwa inaitwa sijui Nyanza House na huko Luthuli. Ilikuwa inapiganga marege. Saa mimi akaniambia tupatane Nyanza. Saa si nikajitayarisha nikatokea. Saa juu ilikuwa kitu 7:30, alafu bado hiyo side nilikuwa naishi ilikuwa side yenye naweza patana na watu wa home sana. So nilikuwa na sikuwa nataka mtu ajue ati nimetokea usiku. So nilienda nikasimama hapo stage, nikiona gari ina approach hii side ya stage na ni personal, si gari si matatu, naenda najificha kwa kibanda ilikuwa hapo. So nikashinda hivyo nikiona ni gari ni personal najificha cause naona maybe mtu ananijua atapita tu hapa alafu aende akashwa kina madhe, oh sijui nimemuona usiku. Si unajua watu wa oh sijui alikuwa anaenda wapi sijui nini, you know those kind of people who wanashindanga tu wameangalia maisha yako. Anyway, sasa mi nikaona hapa sasa nikakaa hapo nikijificha, nikijificha, nikitokea, najificha natokea. Alafu matatu finally ikakuja. Nilibebwa excess. Kulikuwa majioni juu ilikuwa majioni, so I think gari zilikuwa zinaenda kufunga. Si nikaingia kwa gari nini mpaka tao. Kufika nikamcall nikamwambia niko tao, akaniambia kuja hapa nini bado niko hapa Nyanza, wewe kuja. No, mimi nikaenda, mimi nasema maybe leo ni siku ya reggae, maybe tunaenda kuimba reggae, mimi sijui. So mimi nikaishia. Venye nilifika hapo Nyanza nikamcall, uko wapi? Nini uko Nyanza side gani? Akaniambia simama tu hapo nje nikuje. Jamaa hata sijui alitokea kwa kichochoro gani, cause hata hakutokea huko juu. Hiyo club ilikuwa upstairs, but yeye alitokea mahali tu kwa kichochoro. Sijui kwenye alitokea. Akaniambia nilikuwa na hapo kukula sijui nini, hata sijui alisema ama ni samaki ama ni whatever. I don't know. Akaniambia, hey, wewe umekula? Nikasema nimekula, but wapi hata sikuwa nimekula anything. By the way hata sikuwa nimepika. Anyway, nikaenda. Akaniambia twende place fulani, nataka twende tuka hang out. Nikasema sawa. Ndio sisi hao tukaanza kutembea. Venye tulifika hapo kwa fire akapigia msee akamwambia kuja niko hapa kwa fire, tupatane. Si jamaa akakaa, mimi hata sijui huo jamaa bado walikuwa wafanya na yeye job, kwa hiyo walikuwa bado hata yeye wa media. Wakachukuana yeye na huo jamaa, na huo jamaa alikaa na dem mwingine. So tukasalimiana, hata sikumbuki jina zao. Hata sijui kama hata walisema jina zao. Anyway, tukachukuana tukaenda. Mimi nadhani maybe tunaenda place poa. Ndio sisi hao tunafuatana. Tunafuatana. Hai, tumepita Roast House, tumeingia kichochoro iko na hapo. Niko kai, kwani tunaenda wapi? Hey, we relax, relax, nikuonyeshe kwenye tunaenda. Hii base hata najua hujaiona sijui nini. He! Jamaa please amenipeleka place ya Muguka. Ka stall tumeingia tu exhibition, alafu stall ya kwanza tu ni duka ya Muguka. Tumeingia duka ya Muguka na huko kwa shelves wako na mapombe makali nini hizo mapombe. Yaani ni kama ka wines and spirits, but watu wanaingia hapo ndani wanakalia bench. Hapo ndio tunakuja ku hang out. Yaani hiyo kukuja kukalia bench Kwenye watu wanachana ndio imenitoa all the way ikanileta ati kuhang out na huyu msee, na ako na mabeshte wake wa kuchana pia. Mimi saa hizo sijawahi chana na hata pombe yenyewe sijai kunywa. Ndio mimi nimeenda, nimengojea. Nimengojea ati maybe anabuy muguka tuende wapi? He, hapo ndio tunakaa tu. Akaanza, "Hey, utatumia nini? Utakunywa soda ama utakunywa kuna kitu natumianga?" Sasa juu nilikuwa naonanga nasikianga cousin yangu akishinda akisema, "Hey, Kingfisher ndio nakunywanga, inakuanga poa, sijui nini." Hey, na mi nani? Natumianga Kingfisher. Guy, hey, nikapewa Kingfisher. Hizi nikapewa mbili. Nikapewa tumbler. Saa na nimepewa tumbler, si nikaanza kukunywa mdogo mdogo. Nikakunywa kidogo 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 kidogo. Hey, my friend. Saa hizo nikikunywa, by the time nimalize like ya kwanza, by the time nimalize ya kwanza nikaanza tu kusikia kichwa yangu, ai, siko sawa. Siko sawa. Nashinda nikisikia nifanye nitoe kitu hapa, sijui nini nilikuwa nasikia nikaa inanitembelea hapa. Nikikaa kaa nafanya hivi. Ai, nikikaa kaa nafanya hivi, gosh. So, I think hivyo ndio zilikuwa zimeanza kunishika. Ai, nikaa nafanya hivi. Ah, nikaambia jamaa sasa mimi sioni kaa, naona kaa time imeenda, but nilikuwa nataka tu nijitoe hapo kabla maybe nilewe ni blackout, alafu venye nilikuwa nasikianga ma stories za watu ati waki blackout venye people take advantage of them. So mi nikangojea, nikamwambia time imeisha sana, wacha mi niende home. Akaniambia, "Ah, maliza tu hii moja nini nini." Nikasema, "Ah, sawa." Nikafunguliwa hiyo ingine, nikaeka tumbler moja. Si nikakunywa tu pole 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 pole. Na nimefika nusu nikamwambia, niko na haraka, hata naona ni kama gate yetu itafungwa. So I lied to him. I had to lie to him ati hata gate yetu ifungwa, ninaona kama gate yetu itafungwa na nitakuwa stranded. Hey, okay, sawa. Wewe fanya hivi, utabeba hii ikiwa take away. Nikamwambia eh. So huyo dem akachukua chupa, huyo mwenye alikuwa anauza akaniwekea kwa chupa ya maji. So, nikabeba Kingfisher yenye imebaki kaa half hivi. Saa hizo nasikia kichwa yangu inaenda tu round round round. Alafu nasikia tu bado ile kitu ikinitembelea sana, shinda nikifanya hivi, nikifanya hivi sana, nafanya na nguvu. Ah, anyway, sasa akaniambia acha anizindikishe kwanza, matatu za kwenye upande wapi? Nikamwambia hapo Koja. By the way, hizo si zile time watu walikuwa wanatumiwa kwa fare wanakula, by the way. Anyway, mimi saa hizo watu unajilipia fare. Mimi ndio huyo mpaka stage. Nini sawa, hii ilikuwa poa, it was nice having fun. Saa hizo fun gani mimi kwa nini? Kwa kichochoro. Anyway, but nikasema ilikuwa poa kuhang out. Anyway, mimi nikaingia matatu. Venye nimeingia matatu, nasikia tu, yani naona kila kitu ikiwa funny. Nilikuwa tu naangalia hivi conductor ati anabeba excess na muza. Yaani makanga umeamua kubeba excess, nacheka. No, hey, nacheka. Naambia ni sawa, ni masaa ya kubeba excess, nacheka. Na tukishikwa nacheka. Hey. Yani I was laughing hata nashinda sana nilikuwa nachekesha nini. Anyway, tukaenda all the way, yani kutoka town mpaka mahali nilishuka, nilienda tu nimesmile yangu yote, yani ile hiyo, yani meno ya hapa na yani niko tu hivi like, yani saa zingine I remember that day naona yani I was crazy. Anyway, naenda tu nimesmile. Haya, saa tukafika hapo kwangu, mi nikashuka. Kushuka na staga ile, yani mpaka ilibidi nitoe hizo wedge juu nilikuwa natembea tu kidogo na twist mguu, nikaona aki nitavunjika mguu. Mimi nikatoa mawedge zangu, badala nizibebe nikazitupa. By then nilizieka, hata sikuzitupa, nilifikiria wacha nizifiche kwa nini, kwa mahali tu kwa bush, nitembee mguu tupu. I don't know why, but nilitoa tu hizo wedge nikazificha mahali tu kwa bushes, nikasema ati nitazichukua kesho. So mimi nikaanza kutembea mguu tupu pole pole tu, pole pole tu, nikistaga nikistaga. Venye tu nilifika kwa gate nikasema hi, finally niko home. Nikaanza kuimba, nikaimba nimeshout, yani hata si mind ati hao watu wengine wamelala kwa plot. Nikaimba nikaimba nikaimba, alafu nikafungua mlango. Venye tu nilifungua mlango nililala tu kwa floor. So nikalala nikarudisha tu mlango, hata sikufunga na padlock, na nikalala kwa floor. Niliamka the next morning nikiwa na headache.
Na ile pombe yangu takeaway bado iko hapa. Niliamshwa na simu 9, hata nimechelewa kwenda job. Kutoka hiyo day nikasema, gosh, pombe is not my damu. Pombe is not my damu. I cannot. Taste yenyewe ni put off, so ilikuwa, but ilikuwa at least ilikuwa nini inaitwaje? It was an amazing experience, naweza sema hivyo. So yeah, and that was my first day kukunywa alcohol ina kibanda, jua ni kama kibanda. Anyway, see you in my next video. I hope you enjoy this video. If you do, please comment and like, share my videos, and please remember to subscribe. It's still free. See you in my next video.